Nilikuwa nasema kwamba nikiwaambia tu bana hapa ndo nimetua, of course wanaheshimu hisia zangu, si ndio? Sasa nikiwaambia bana I'm happy here. Kwa hiyo swala la ulozungumza kwamba baadhi ya watu, baadhi ya Konde Gang FC wali mind kwa ukaribu wangu mimi na Malaika, of course walikuwa hawajui ukaribu wetu ni wa aina gani. Kwa hiyo ni kama kupanic tu, au labda walikuwa wanataka hivyo ili waweze kujua kwamba ukaribu wetu na yeye ni wa aina gani. She's such a sweetheart, ni mtoto wa kike tena wa Kitanzania, ambaye ana familia, ambaye anajituma kufanya kazi, lakini pia amechagua kuwa hivyo. So me, I don't see anything wrong, sio, umeelewa? Lakini pia ifike wakati Watanzania tusichukulie surgery ni kama kitu sio kitu gani. Come on. Mimi nishaona watu ambao wameathirika kiakili, wame psychology kabisa kwa ajili ya kusemwa. Sio kila mtu anaweza sisi wengine tushasemwa matusi yote, tushazoea. Lakini kuna mwingine ukimsema ajisikie vibaya. Kwa hiyo mimi nadhani tu hiyo panic ilitokana na kutokujua ukaribu wetu wa aina gani.
Nimeona
Lakini niliweka wazi kwamba usione haraka Sarafina Jerry, nitakujibu wa A to Z, don't worry. Lakini pia nimeona baada ya walipogundua kwamba ukaribu wetu ni wa aina gani, umekuwa okay. So she's a part of Konde Gang member na ni mwanangu, mchizi wangu. That's it.
Tumeona kwenye post yako ya Instagram umeandika kwamba lakini pia nisingecheza naye ingekuwa tunashusha brand kidogo, yaani kwamba usingecheza naye kwenye video ya Wangu ya Marioo.
Mi nadhani mimi najua kiasi gani unachukulia serious and I respect that, lakini sio kwamba kuna muda sitanii. Kuna muda nakuwa na matani pia. So nothing serious about that post.
Nimeona umeandika pia kwamba wewe ndo msanii ambaye unaongoza kwa kuongea Kiingereza kizuri, hiyo wakubali wakatae. Umeweka fact zako, una album 5 na wewe ndo hutaki kuitwa msanii wa Bongo Flava. Unataka uitwe msanii gani?
I mean, I'm just global star. Kwani wewe unaonaje Kiingereza changu? Wewe si unahoji watu wengi. Wewe unaonaje?
Lakini si kuna wasanii wengine.
Wewe unaonaje? Anyway, sometimes we have to talk, but reality pia ni reality. Wewe mwenyewe unajua, you know what I'm talking about. Lakini pia speaking of album, speaking of compare na mtu yoyote, on my period I can say that louder. Wewe kama kuna msanii ambaye unamwamini we can go head to head. Wewe una akili timamu Sarafina Jerry. Come on, you know what I'm talking about. So namshukuru Mungu and nimejifunza, so I cannot just take it like that. Lazima niweke msimamo na msisitizo kwamba okay, hivi vitu sasa kirahisi. Album 5 sio kitu rahisi. Like wewe ushakusikia nimemwaga wino na msanii gani afu kuona kama wino wangu umepea pea. So like I have to be proud of that. Kama nisipoheshimu hicho, it means siheshimu hata nyinyi mnaoni support. Kwa kama mtu akitake it negative, mimi nimezungumza tu ukweli. Kwa hiyo fine. I have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I want to go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again, global record. So umeelewa, bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them. Najua wana add impacts kwenye jamii, lakini pia tufike wakati tuamini katika vitu vipya. Vitu vipya vipo na vinafanyika.
Bwana Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo na ningependa pia uzungumze na mashabiki wa Konde Gang FC ni kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake. Yaani mashabiki wanataka Konde Festival mwaka 2025. Sijajua umejipangaje na hili.
I mean, ni kukalili tu, mimi naona ni kukalili. We don't have to do that every year. Sometimes natakiwa waache watu wakumisi. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, usinigombanishe. But sio lazima ufanye kila mwaka ndio onekane kwamba eti ndio hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania about Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimiss, yani nikitokea, si unajua nikitokea.
By the way, Harmonize, tumekuona una ukaribu na Tanasha pia alicomment katika moja ya posti zako. Hatujawahi kujua kwa dhahiri labda na ukaribu huo, lakini for the first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kuna kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili umetokea baina yenu.
Amna Tanasha ni just smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment. For respect. Maybe nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand?
So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that. Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment. For respect. Mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema wewe ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Sasa ameniponza. Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment. For respect. Mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema wewe ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Sasa ameniponza. Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment. For respect. Mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema wewe ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Sasa ameniponza. Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment. For respect. Mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema wewe ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Sasa ameniponza.